Naam, ikiwa leo ni tarehe 7 mwezi Januari mwaka 2024, ulimwengu mzima ama tuseme Kenya na ulimwengu mzima kwa ujumla unaadhimisha siku ya kuzaliwa kwa kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga. Na leo hii mimi kama mjukuu wa Chirao nimeweza kutia timu all the way from Mombasa Msenangu FM, nimeweza kufika Kwale County maeneo ya Kombani ambapo shughuli hii ama hafla hii inafanyika hapa, ikiwa Raila Amolo Odinga anaadhimisha miaka 79 kama sikosei, na hapa niko na mwenyekiti wa ODM kaunti ya Kwale.
Namna hiyo.
Habari ya mchana.
Nzuri kabisa,
Salama sana. Mimi nakufahamu unaitwa Hassan Mwanyoha, lakini kwa yule ambaye kwamba hakufahamu uweze kujitambulisha, utueleze leo kuna yapi ambayo yanaendelea hapa maeneo ya Kombani, na vile vile je, ni ujumbe gani ulionao kwa Wakenya na hafla hii ama tamasha hili la kuadhimisha miaka 79 ya kinara wa ODM Raila Amolo Odinga ni kwa ajili gani haswa shughuli hii inafanyika leo hii?
Asante sana. Kwa majina, mimi naitwa Mwanyoha Hassan Mohamed, mwenyekiti wa ODM na pia kiongozi wa Azimio wilayani Kwale. Leo hii sisi tunaadhimisha siku ya mwaka wa 79 kumsherehekea kuzaliwa kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye ndiye ameleta mageuzi mengi sana hapa Kenya. Mimi si kitu ya historia, pengine nisome ndani ya vitabu. Mimi nilikuwa sometimes pia nikizunguka na yeye wakati tunaenda Nakuru, Nyeri na kwingineko, tukipigwa mayai na machungwa, lakini hatukujali, tuliendelea namna hiyo mpaka siku hii ya leo. Basi leo si siku tu ya kusherehekea siku ya kuzaliwa huyu bwana Raila, lakini ni siku ambayo pia tunataka kumfahamisha bwana Ruto kwamba sisi tumechoka, tumechoka,
Hey.
Kabisa.
Tumechoka.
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 Tuna makodi ambayo anayaleta bwana Ruto ni kodi nyingi, na tunatatizika.
Wakwale wamechoka.
Ni kwa nini miaka yote ya uhuru ambapo